Se, mambo vipi? Uko poa kabisa ndugu jamaa na rafiki? Basi ni wakati mzuri ambao nimepata wasaa wa kuzungumza na wewe kama kijana mwenzangu mambo mawili matatu. Jambo la kwanza nitazungumza mahusiano ambayo nimewahi kukutana nayo. Ese, katika pitapita zangu na mimi za kutafuta yoyote ambaye anaweza kanifaa katika maisha yangu, tunaweza tukaanzisha safari katika mahusiano, kwa sababu kama kijana hatuwezi tukasema hata kama umesimama kwenye utakatifu sana basi utakosa mwenza wa kukujenga, wa kukushepu, wa kukutengeneza katika hali fulani ya baadaye. So nachotaka kusema, mimi niliwahi kuingia na mahusiano na dada fulani hivi. Dada mwenyewe alikuwa ni dada fulani wa mbali kidogo. So dada anaitwa Irene. Kwa dada ni mtu wa Kagera. I say nilimpenda lakini sikuwahi kubahatika kuonana naye ana kwa ana. Kwa hiyo dada alikuwa ni wa mkoani Kagera, nikampenda sana, tukapendana, lakini tulikuwa hatujawahi kuonana kabla. Kilichotokea bwana, baada ya miaka 4 tukiwa kwenye mahusiano, nikaja nikakutana naye. I say yule dada nikawa nimeingia naye kwenye mahusiano, lakini akaja akawa anabadilika, yani ile kujali ile ikawa tofauti na mwanzo, mambo fulani hivi. Kwa nilichojifunza na nilichogundua ni kwamba mahusiano yakiwa watu ambao wako mbali hamjawahi kuonana kidogo, yanakuwa yanaleta mabadiliko, hasa pale mnapokuja kukutana, kuna vitu vitafungua. Kwa wewe ambaye unanisikiliza, unaweza kuwa na mahusiano na mtu yuko mbali, kwa make sure kabla ya muda hujaenda sana, muhakikishe mnaonana mapema ili muwe mnazoeana. Kuna weakness ya utaziona ana kwa ana, unajua namna gani unasawazisha ili maisha mengine yafanyeje, yaendelee. Ase, kwa leo kwa ufupi nitaishia hapo, nadhani kuna chochote umekipata. Kwa mahusiano ya mbali yanajengwa na wale watu ambao wanakuwa wamekaribiana, lakini pia kubadilishana mawazo pale inapobidi. Nikutakie wakati mwema. Kwa jina James Leonard.